Bwana mzee, naona huna hata kijasho baada ya mchezo. Ulikuwa na furaha ya aina gani siku ya leo?
Kijasho kilikuwepo kwa sababu sasa hivi tu nimekaa nimetulia hapa, kijasho kimekata, lakini nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu nilijua na nikaamini kwamba leo Jwaneng Galaxy anakufa goli nyingi. Juzi ZBC 2 nilikutana nao Sunderland, wakanioji, nikawaambia Jwaneng Galaxy amekuja katika uwanja ambao kisichowezekana kinaweza kuwezekana. Leo hii Jwaneng Galaxy tumewapiga goli 6, alafu watu wasipoamini kwamba Simba Sports Club amekuja kuvunja rekodi, yani tuseme ameweka rekodi nyingine, kwa sababu sijaona katika hii miaka mingapi, mitano sita, kwamba timu ambayo iliweza kumfunga mtu goli 6 katika klabu bingwa na timu ambayo iliweza kufunga goli 7 katika fanyaje katika klabu bingwa. Kwa hiyo Simba ameweka historia na bado nyingine bado hajaivunja na ameweka nyingine bado haijavunjwa.
Yes bana, unasema kwamba ulijua kwamba leo kutakuwa na goli nyingi. Kipi ambacho kilikufahamisha hilo?
Kutokana na wachezaji wangu hali waliokuwa nayo na pia hii mechi ilikuwa tunaitaka. Tumesema this is revenge match. Revenge match, it means that kwamba tulitaka kurudisha kufanyaje kisasi. Kisasi hicho ambacho walitufunga goli 3. 21 2021 walitutia majonzi sana. Wakatufunga goli 3 tukaenda shirikisho. Alhamdulillah tulifika robo finali, lakini tukasema sisi ni people, tutakutana. Leo tumekutana, tumemuonyesha kwamba Simba Sports Club sio timu ya kuchezea. Yaani Simba Sports Club ni wajuze tu kwamba ni timu ambayo imeweza kumgaragaza mwanaume ambaye alimfunga Wydad Casablanca goli 1 kwao. Leo tumempiga goli 6. Na Wydad pia akachukua chuma 2 hapa hapa. Kwa hiyo tu tunawaambia Lupaso ni yetu, Benjamin Mkapa ni yetu. Yoyote ajaye anakula zake anatembea. Na sasa hivi mkakati wa sasa tunaopanga, timu yoyote itakuja robo finali imekosa goli 4. Timu yoyote itakuja nusu finali imekosa goli 4. Tukienda kule sisi tunakamilisha ratiba, tuna qualified kwenda mbele.
Yes bana, mjadala umefungwa ama tuendelee? Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, maajabu yanaendelea ndani ya Benjamin William Mkapa.
Pacome Zouzoua, Zouzoua ni nani? Clatous Chota Chama ameipeleka timu yetu katika nafasi ambayo leo hii heshima imekuja, leo hii watalii wamekuja kwa sababu ya Clatous Chota Chama. Leo hii zimekuja timu tofauti tofauti kwa sababu ya Clatous Chota Chama. Timu na Nkane Red Devils Chama ametupeleka. Timu na AS Vita Chama ametupeleka. Power Dynamo Chama ametupeleka. Na leo Chama ametoa assist nzuri tu, na nikasema roho yangu naomba leo Chama afunge goli 1. Kaeka kamba moja kumuonyesha kwamba Pacome Zouzoua bado kiwango chako kwa Clatous Chota Chama. Namba za Chama mpaka sasa hivi katika timu ya Simba Sports Club hakuna mchezaji mwenye magoli mingi kama Clatous Chota Chama. Leo hii unakuja kumfananisha na Mbwegele Mbwegele yule mpaka blichi.
Zuena.
Sasa hatuelewi kama ni Zuena au Pacome au nani. Yule ni mpaka bleach ambaye ana manufaa yoyote, kwa sababu ukiangalia rekodi za Clatous Chota Chama leo hii, Clatous Chota Chama anaimba kwa sababu gani? Amefanya vitu vya maajabu. Yeye juzi wameshinda goli 4 lakini hakufunga hata goli zaidi ya assist zake kupiga tu za ajabu ajabu ambazo za majini. Lakini leo Clatous Chota Chama, naanza kusema kuanzia leo, sanamu la Clatous Chota Chama lienda likatengenezwa wapi? Jangwani pale. Hatutengenezi Msimbazi, twalitengeneza pale pale Jangwani kunapojaa maji, tunaweka sanamu la Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Mtu akikwambia Mwamba Lusaka maana yake nini? Yaani ile kitu Mwamba Lusaka, ngoja niwafafanulie leo. Mwamba Lusaka maana yake ni mtu ambaye asiyegongeka. Mkimroga yeye anafunga, mkimfanya kitu chochote leo anafunga. Leo amemfunga funga, leo amemroga, lakini ameweka kamba moja. Alikuwa anaweka hata kamba 4 pale. Nadhani zinagonga chuma mnaziona. Na niwaambie jingine, yule msemaji wao ambaye mpaka blichi anayezimia zimia, sisi tulifanya akili Simba Sports Club kumleta Ahmed Ally kwa sababu ni mtu ambaye amezoea furaha, ni mtu ambaye amezoea vitu kama vile.
Anazimia zimia
Leo hii goli 6 tulizoshinda, angekuwa ni yule mpaka blichi angekufa kabisa, tungesika.
kufa. Kufa. Angekufa
Kesho ingekuwa sisi tunazika, ingekuwa tuna msiba hii miwili, msiba wa mheshimiwa rais wetu kipenzi chetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na pia tungekuwa na msiba wa msemaji wa mpaka nini blichi.
Ungeona msiba mwingine tena. Ambaye anaenda bila akili.
Lakini leo hii Simba Sports Club Ahmed Ally mtu kachukua 6, amerelax kama kawaida yake, ni furaha.
Akaenda kuhesabu hela.
Sasa wewe angalia 6, kuna 7 mtu alikula, lakini yeye goli 4 tu mtu kazimia, sio kapewa nini. Ndio maana sisi huwa hatuajiri watu ambao hawana tuseme experience na ile taaluma.
Hawajazoea furaha.
Kwa hiyo Simba Sports Club ni big brands, na hata ukiwa mshabiki wa Simba pia naona unatakata na unakuwa mtu ambaye
Na leo nawasikia kizungu kimekuwa kingi kweli, you know what I mean, nyingi sana.
ukiangalia pia wasomi wengi wapo Simba Sports Club. Kwa hiyo yani wewe usiwe na mashaka, na pia mzee wetu marehemu Mungu amjalie, pia alikuwa ni mshabiki wa mnyama. Kwa hiyo Simba Sports Club ni chama ambalo alitabiriki, ni chama ambalo kubwa. Yeah.
Bana, Pa Omar Jobe ndani ya kamba Kwa mara nyingine, huku Fred Michael akitoa assist licha kupata dakika chache. Mshambuliaji wako leo umeonaje?
Paul Marijobe ni mchezaji mzuri na tuendelee kumvumilia kwa sababu amepata nafasi ameweka, na akiendelea hivyo hivyo kujikakamua na kujitahidi, huwa Simba tukipointi mtu atubabaishi. Pao Marijobe kaeka goli moja kama kawaida. So yule mchezaji wao tu Gwedegwede amepata goli ambalo alipiga cross, mchezaji mwenyewe alijifunga, lakini lile tunaita goli la Zaka. Lakini Pao Marijobe unaona kabisa mikimbio yake, anaweza kukaa na mpira, anatoa assist. Leo tumemuona Fred Michael funga funga kapiga cross yake ambaye Ladack Chasambi unasema Morogoro finest ameweka kamba, ameonyesha kwamba mimi thamani yangu ni ya juu zaidi. Kwa hiyo leo thamani ya Chasambi imezidi kuongezeka. Ndio maana brother, mchezaji yoyote, sio huyo tu, hata Pacome anatamani kuja kuchezea Simba kwa sababu profile yake itakuwa juu.
Amini. Bana. Amini mjomba. Hizo umezitolea wapi?
Ukicheza Simba profile yako inakuwa juu. Hiyo ni timu, yani ukiambiwa sasa hivi tumeenda watano, unajua kwamba Simba ni timu hatari. Kwa hiyo kama tuko watano ni kwamba unapokuwa watano, unapotokea mashindano makubwa ya muhimu, kwamba na timu tano zichukuliwe, Simba utakuwepo, utaenda kuonekana nini katika hayo mashindano. Kwa hiyo mchezaji yoyote, si Yanga, si Simba, hata huko Mamelodi anatamani kucheza Simba kwa sababu anaonekana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Chasambi leo hii tumempa heshima yake na tumemkuza, sasa hivi anatajwa tu. Utasikia tu katika vyombo vya habari tofauti tofauti kwamba Chasambi ni mchezaji chipukizi bora.
Ndio.
Yeah.
Bana, kwa kumalizia sasa tunaelekea robo finali kuitafuta nusu finali. Unawaambia nini wana Simba Sports Club kuelekea hatua ambazo zinazofuata?
Wana Simba ninachowaambia tutujae katika uwanja, tuisapoti timu yetu, hii ndio timu yetu na tuwape hari. Waona leo wametuona sisi mashabiki kwanza kuingia wakapata faraja, wakaweza kujipigania, kwa sababu mtu anapoona kule juu jezi nyekundu na nyeupe zinapopiga kelele, wanajua kabisa huyu mtu kaacha muda wake, huyu mtu kaacha familia yake, huyu mtu kapoteza pesa zake kuja kuiangalia timu hii, kuja kutuangalia sisi. Kwa hiyo tunashukuru leo wametubariki, wametupa sita. Kwa hiyo tu niwaombe tu mashabiki wa Simba tusikate moyo, tuje kujaza uwanja robo finali, tumnyoe mtu kama kawaida. Najua tutaanza hapa nyumbani. Sasa hapa tuchukue home advantage, sio kama kipindi cha nyuma tunafunga goli moja moja kule, tukifika kule inakuwa ni tunasawazisha, inakuwa ni tabu kwenye penalty. Sasa hivi tunataka tumalizane na mtu goli sita, tukienda kule tunakutawili, kama ni Egypt tunakutalii kwenye piramidi, kama ni Wydad tunaenda kuangalia majengo mazuri kule, tunamaliza kazi.
Yes, kwa kumalizia kwa mwalimu Benchika.
Abdul Haq Benchika ni kocha ambaye namba moja katika makocha wa hapa Afrika, ila namba tatu vilabu vya Afrika, ila namba tatu katika makocha wote wakijumlishwa wa timu ya taifa na nani na vilabu. Kwa hiyo Benchika is the next level, na Benchika akisema anaweka ile mitego yake. Leo aliingia kwenye 18 wakawekewa mitego, wameingia kwenye mfumo, wamechukua sita. Na Benchika wale watoto ambao wasiozaniwa wametumbukizwa, wamecheza kafu, wamefunga. Hebu niambie watoto wao wote hao walicheza wakina sijui kina Clement Mzize wakina nani, wanalipa walichokifanya. Lakini Chasambi wa juzi tu mchezaji wa Ulaya ameweka kamba moja na anazidi juu. Robo finali atatupitisha kama kawaida.
Bana, shukrani sana mzee.
Asante sana.
Haya.